Hayo yamezungumzwa na wastaafu wa huduma za afya katika hospitali ya Mafinga kwenye hafla fupi ya kuwapongeza wastaafu hao, hafla iliyoandaliwa na uongozi wa hospitali hiyo, ambapo watumishi wametakiwa kufanya kazi kwa bidii na kujituma zaidi.
Labda kwa watumishi wenzangu ambao bado tuko kazini, naomba niwaase maneno machache. Utii na uaminifu ndio unaojenga kufika mwisho wa safari. Kusema ndio mgosi wangu na kuchapa kazi uliyopangiwa itakufikisha mwisho wa siku. Kiburi si amina. Wakubwa zangu, asanteni sana kwa kutuenzi mpaka leo tupo. Ni kwa ajili yenu tu ndio maana tuko mbele yenu. Asante.
Akizungumza na watumishi katika sekta ya afya waliofika kuwapongeza na kuwaaga wastaafu hao, mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William, ambaye pia alialikwa kuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo, anasema:
Kipekee vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wastaafu. Sisi hongereni sana wastaafu wetu, kwa sababu sisi wote watumishi wa umma tuna mambo matatu tu katika utumishi wetu. Tunaingia kazini, tunakuwa kazini, lakini mwisho wa siku tunaondoka kazini. Miaka mliyofanya kazi ni miaka ambayo mkianza kuhesabu mmefanya kazi nzuri sana, mmeokoa maisha ya watu wengi sana.
Mtazamaji, wastaafu wanne wameagwa leo rasmi na kupongezwa kwa kazi kubwa walioifanya katika kipindi chote walicholitumikia taifa, huku watumishi wanaobaki wakiaswa kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kwa kujituma zaidi ili kuweza kufikia hatua hiyo.